Migogoro mingi ya Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam inaelezwa kuwa migogoro hewa kutokana na baadhi ya watu kuitumia kuwarubuni wakazi wa maeneo mbalimbali ndani ya manispaa hiyo kwa maslahi yao binafsi. Nani ametoa kauli hiyo na ni kwa namna gani basi wananchi wameathiriwa? Hebu ungana na taarifa ya Ntibashima Edward ambayo inasomwa na Jacqueline Kombe.
Wakazi wengi wa Mji Mpya na Meko kata ya Kunduchi jijini Dar es Salaam walipatwa na mshtuko baada ya kuarifiwa kuwa makazi yao yatabomolewa endapo hawataondoka eneo hili. Wakavuta kumbukumbu juu ya maeneo yaliyowahi kukumbwa na adha hiyo ya bomoa bomoa. Hofu ikatanda kwao, wasijue nini cha kufanya kutokana na mvutano baina yao na watu wanaotaka kuondoka eneo hilo.
Huu mgogoro umetuathiri sana sana. Tumeshindwa kufanya mambo ya maendeleo. Tumekuwa tukijenga nyumba ambazo hazina hata maendeleo. Tumejenga nyumba za hali ya chini. Tumeweka pesa zetu mbali, tungeweza kuziwekeza katika eneo hili kama mgogoro ungeisha mapema.
Kwa kweli tunashukuru sana, manake hii kero ilizidi sana hapa Meko. Hatulali, nyumba zetu hatumalizi, tukiuliza kila siku ungeambia mkijenga hapa mnabomolewa.
Hata hivyo, meya wa Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Boniface Jacob akawafumbua macho kuwa migogoro mingi ni migogoro hewa.
Watendaji wetu, maafisa ardhi, mipango miji wanavaa sura kama ni serikali dhidi ya kupambana na mwananchi au kikundi cha wananchi. Huo mgogoro wa aina ya kwanza. Mgogoro wa pili, wananchi kwa wananchi, kuna wananchi wachache wanavaa udalali dhidi ya wenzao.
Na hapa meya huyo anaeleza hatua zilizochukuliwa dhidi ya mgogoro wa ardhi katika eneo la Meko na Mji Mpya katika kata ya Kunduchi.
Kesi ya nyumba bora na wenzie. Kesi ya pili ni mzee Sarehe Steward na wenzie. Hawa wote kwa pamoja tukakaa nao manispaa tukawaambia, jamani, hizi kesi tuzimalize kama tulivyowaambia wananchi. Ili tuzimalize, mnahitaji manispaa tuseme pale hatuvunji na lile eneo ni la kwenu.
Kwa mujibu wa meya wa Kinondoni jijini Dar es Salaam, mara baada ya kesi iliyofunguliwa na wananchi dhidi ya manispaa hiyo kuondolewa mahakamani, wananchi wataanza kupimiwa maeneo yao.
Ilikuwa ni taarifa ya Ntibashima Edward ambayo imesomwa na Asia Matona na sio Jacqueline Kombe kama ambavyo nilikutambulisha hapo awali.